Kwa sababu mimi nampenda sana mke wangu yeye Huba. Nikaona pana mke wangu nenda nyumbani katulie kwa amani.
Ukisema kwamba Huba hawamtaki nyumbani, hayo mambo yanaeleweka kwamba kuna kupendwa na kukataliwa. Yaani wewe unaweza ukasema tu bwana ni kwamba Huba hawamtaki nyumbani, wanamtaka bi mkubwa.
Ni hivi, ye Huba anapendwa sana nyumbani.
Ndio.
Hata na mimi nampenda. Tena nampenda sana maana ni mke wangu. Ila kuna baadhi ya kelele zilipita nyumbani.
Ni nani yako mzee? Ni nani huyo?
Huyo hapa tuseme ni kama dada yangu.
Yes, nakukaribisha ndani ya Mauzo Classic TV na mimi naitwa Fadhili K Max, Fizo Mtebwa, Mr Talent TZ. Hii hapa ni A to Z. Of course nikukumbushe ni kwamba tunadhaminiwa na New Camp Sport, wanapatikana G1, unakwenda pale unanipostia mzigo wako na mambo kama hayo, au sio? Leo niko na Rich Quellow na kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo nilitaka kumuuliza, na unajua kesi ambayo ipo kati yake na Huba, na Huba right now tunajua kwamba yupo Mageto. Sasa leo bwana nimemkuta mahali fulani amechili tena kwenye uzazi wa msanii mwenzake na wamekaa anasherekea uzazi wa aliyejifungua msanii mwenzake, au sio? Na leo tunakwenda kumuuliza mambo kibao. Oya, kama kawa unamanyi mwingi
Kama kawa blaza. Ah, kawaida.
aisee, na kusukwa sukwa huko.
Si mambo ya kawaida tu blaza.
Huba alijifungua
Yeye alimejifungua wa kike.
mtoto gani? Wa kike, anajulikana kama nani?
Anaitwa Lilian.
Anaitwa Lilian. Of course ya leo umejisikiaje kuwepo kwenye sherehe ya mwenzako na mnasherehekea miziki mingi?
Kwa leo ninayo furaha kwa sababu ni mke wa mdogo wangu Siri Wanje. Mke wake alijifungua kwa kaomba ile support, ikabidi tumsupport tu. Yeah.
Sasa Huba tunasikia yupo kwao. Hilo swala limekaa vipi hilo?
Kweli yupo kwao.
Sijajua, tunataka tujue kwako wewe muhusika, wewe ndio mume wake, tunataka tujue kutoka wako.
Hamna, ni maamuzi yangu tu niliona kwa sababu kuna mambo kidogo yale ya kiundani kabisa ya kifamilia yalisababisha nikaona kwa sababu mimi napenda sana mke wangu yeye Huba.
Ndio. Ndio.
Nikaona pana mke wangu nenda nyumbani katulie kwa amani.
Na koli mrarua.
Sijamfukuza.
Haikuwa ile kwa kelele kelele nini ukasema bwana wewe na nini na nini, alienda kwa usalama kabisa.
Na hakukuwepo kelele. Yaani niliamua tu nikaona ule upendo wangu mimi na yeye, nikaona zile kelele za pale nyumbani huenda yakawa mambo tofauti. Nikaamua nimchukue aende akatulie nyumbani, kama ni nyumbani kwao nafikaga naenda kumwangalia mtoto wangu kama kawaida.
Na hizo kelele za nyumbani ni za nini labda? Yaani kwamba wamtaki au vipi?
Hamna blaza, utanisamea kwa sababu ndio maana nisema mambo ya ndani sio kila mambo tuyazungumzie, kwa sababu kuna mambo yale ya kiundani zaidi, mambo ya kisiri, so mpaka jamii yote ijue kwamba moja mbili tatu hamna, sio vizuri.
Lakini ukisema kwamba Huba hawamtaki nyumbani, hayo mambo yanaeleweka kwamba kuna kupendwa na kukataliwa. Yaani wewe unaweza ukasema tu bwana ni kwamba Huba hawamtaki nyumbani, wanamtaka bi mkubwa.
Ni hivi, ye Huba anapendwa sana nyumbani, hata na mimi nampenda, tena nampenda sana maana ni mke wangu.
Ndio.
Ila kuna baadhi ya kelele zilipita nyumbani na mambo kama hayo. Kwa sio kila kitu ambacho unaweza ukazungumzia kwenye TV kila mtu aone kwamba moja mbili tatu familia Rich Quellow iko hivi, hamna.
Au ni bi mkubwa nini ndio kasababisha hayo mambo?
Hamna, sio hata bi mkubwa. Yaani blaza unielewe.
Nikuelewe.
Unielewe, yani mambo yale ya kiundani ya kifamilia. Sio mpaka jamii yote ijue, mpaka kama natembea hivi nafanya hivi nafanya hivi, no, sio vizuri.
Bwana, kama mtu mzima I think unaelewa nini ambacho kinaendelea hapa katikati. Kwa hiyo hatuna haja ya kuongea mambo mengi, ila kwa pembeni ya Rich Quellow hapa kuna mdada bwana mrembo sana, alafu mimi binafsi nasema kwamba wanafanana sana. Huyo naye ni nani yako mzee? Ni nani huyo?
Huyo hapa tuseme ni kama dada yangu.
Dada yako. Dada yako vipi?
Dada yangu kwa sababu sio mara ya kwanza mimi kukutana naye. Huyo hapa siku moja nikutanaga naye, watu walikuwa wanasema oh, dada yake Rich Quellow, dada yake Rich Quellow, alikuwa anamsifia sana eti dada yangu. So unajua mababa zetu huenda alipitaga nje ya ndoa vitu kama hivyo, lakini sio ukweli.
Cha muhimu ni kwamba tulifanikiwa kuonana hapa kwenye sherehe ya Siriwanje, tukajikuta tukawa na ule ukaribu na nini, ndio maana nimuita dada njoo tuonekane wote pamoja.
Kuna uwezekano kwamba huyo ikawa ndo chuma yako ya ambayo itamreplace Huba?
Hamna, sio hivyo, sio kweli.
Sio kweli? Na umekaa kimya sana mzee, hatujaona ngoma tena.
Ngoma sawa, hilo kweli nakosea, lakini sasa majuzi kati hapa ni kwepo location, kuna wimbo na posti siku hizi 1 2 3, yani hakupita hata siku 4, inaitwa No Love No Stress.
No love no stress.
Yeah.
Of course Huba amejifungua na kama tunavyojua mtoto anahitaji upendo wa baba na mama. Lakini sasa hivi tunavyojua Huba yupo kwao. Hivi unadhani kwamba huoni kama mtoto wako atakosa kitu hapo?
Shida sio kukosa kitu, shida ni ile kwamba mimi simjali mtoto. Hata akiwa nyumbani kwao nikawa ninafika, bwana bukutano hii hapa, mnunulie hata mtoto socks, fanya hivi na mtoto kama nauma mnunulie dawa, hapo inapendeza kwa sababu naonekana nyumbani kwao.
Lakini kuna uwezekano kwamba ndo mambo yakawa yameishia hapo, vile alivyoenda kwao ndo kwamba imeisha kabisa. Mnapendana lakini hawezi kurudi nyumbani tena, si ndio?
Hamna, sio hivyo. Kuna uwezekano hata leo naweza nikamrudisha. Na kama nilivyokuambia mwanzo, ni mambo tu ya kifamilia kutokuelewana, 1 2 3. Mimi ni mtu ambaye nina wake wawili, mke wangu wa kwanza naye na mtoto wa miaka 2, yeye bwana ndo mke wangu wa pili.
Ndio.
Kwa kuna vitu vingine hatuwezi tukaongea kwa sababu ni TV, kila mtu ajue, yani jamii yote ifahamu kwamba Rich Quellow 1 2 3 sababu ya Huba kwenda hivi ilikuwa ni hivi, sio vizuri.
Ndio.
Lakini pale naendaga namuona mtoto kama na kibukutano namwachia, mnunulie hata mtoto hivi na hivi, hata soksi nini na nini, vitu kama hivi.
Ina maana wewe unaishia kwenda kumuona mtoto, si ndio?
Sio hata kuishia kwenda kumuona mtoto, naenda kumuona kweli. Ila shida ni ile sasa ameshakuwa kwa pale, sio nyumbani kwetu, ni ukweni.
Sasa ni ukweli pale.
Pale ni ukweni. Sasa kuna zile issue za naweza nikaondoka niende kumuona mtoto wangu, nikamsalimia Huba, mmeshindaje, mmeamkaje, moja kama hivyo, yani namwambia usiku mwema, vitu kama hivyo, yani nakuwa na ile hali ya kumuonyesha kumjali, na narudi tena magetoni.
Ila huyu dada yako nilipomuona amekaa, yani dada sio dada, yani amekaa kaa kijanja janja hivi, yani kama anataka kumuibia bi mkubwa yani.
Ami kifupi kweli yule mimi simfahamu. Leo ndo siku ya kwanza nimemuona kwa sababu tuko hapa kwenye sherehe nani ya Siriwanje, mke wake amejifungua. Sasa ni mara ya kwanza nimekutana naye, afu isitoshe tumeimba naye ngoma hiyo moja, si wote. Kuna baadhi ya maneno nilimsaidia, imba hivi, imba hivi, imba hivi. Ule karibu lazima uwepo, lakini niko namuona kama dada yangu. Wengi wananiambia eti huyu amekufanana, huyu hapa ni dada yako, ila ninamwambia
Lakini sio ndugu yako.
sio ndugu yangu.
Ikitokea swala la kuoana unaweza ukachukua mzigo.
Mimi siko huko, ni kama yani kama vile rafiki, kwa sababu tumekutana kwa mazingira ya kupatanishana, ni muda wa ghafla ni.
Ese bwana, mambo ndio kama hivyo bwana, na kama ulivyoweza kuona hapa tulikuwa na sister mwingine, huyo anaitwa sister yake Follow, na mambo yanayo sister yake Rich Quellow, na mambo yanayoendelea kule katika mahusiano ya Mr. Rich Quellow na Huba ni kama hivyo ambavyo umeweza kusikia. Hatuna la ziada hapa, ni A to Z Mauzo Classic TV. Tunasimamiwa na New Campo Sport. Behind the camera unamkuta mtu mzima Erasto Busman, ndio mtu ambaye ametufanya tuweze kung'aa kama hivi. Bye bye.